Ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000, lakini pale ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu, wanajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy, wamekuja pale kwenye ile show, wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Na nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course huwezi, watu ambao mimi capacity za show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day one, day two kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano sio kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote. I mean, wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano.
Bwana nyie mnalipa. Okay.
So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu. Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that.
Okay.
Umeona, atatangaza linki yake nini ya kununua tickets. Umeona, so tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana.
Okay.
Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. And that's it. So nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tulitegemea utakuja na shemeji bana.
Ah, my baby?
Yeah.
Atakuja. Atakuja. Haitochukua hata wiki.
Okay.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule moja kwa moja, umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, utofauti uko vipi?
Well, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze and all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Ina maana ningezindulia hapa bana, sishazindua Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na amini. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule, ma management ndio huwa wanapanga. So nikishafika kama hivi nimefika, nitatua mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyie ambao mko hapa. Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kokote pale walipo duniani kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East. Yeah, kwa sababu Afro East nilialika watu na media, so media wakupata access kuwa karibu na kupata kila content. Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani akina Wikimedia na wengine. So nategemea I hope nitashirikisha management, nitaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening part na medias tu. Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri. I think Baba Levo, I think.
Kama yupi msanii gani?
Kama uliona
Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Tumwa nini wewe?
Okay, speaking of Harmonize,
Tuendelee eh. Mbona unavunjia muziki heshima eh?
But alitoa comment kuhusiana na albamu yako.
Achana nayo mama eh.
umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyie wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika Zile comment kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakasema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje?
Kama comment gani ambayo umeandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana, ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa nini?
Nadhani umeshindwa tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo ni post juzi.
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa. Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo nifanya nikasirike. Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana. Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform vyema kwenye show ya Maluma, na niliona baadhi ya wasanii wanampongeza, lakini sikujua yani sikujua ilikuwa kuwaje.
Yeah. TVM.
Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform.
Yeah, sure.
Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye, sikujua tatizo ni kitu gani.
Okay.
Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind.
Ametolewa.
Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii. Which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku, ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Si unalijua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku inatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitoweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni, nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti.
Umewasaliti.
Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo, mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Si kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza na wewe kitambo, sasa hivi wewe nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Akina Drake, akina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwa na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, Ikiingia pesa yote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda sijui Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes, nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote, lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu.